Taarifa yake Elizabeth Atieno. Kwingineko ni kwamba mkurupuko wa ugonjwa wa macho umesambaa kutoka maeneo ya Pwani hadi kaunti za Nairobi na Kisii. Kaunti hizo zikirekodi visa vitatu na mmoja mtawalia. Haya ni kulingana na Wizara ya Afya inayosema kuwa hakuna sababu yoyote ya hofu, kwani licha ya ugonjwa huo kusambaa haraka, ugonjwa huo hauna athari za kudumu kwa waathiriwa.
Baada ya mkurupuko wa ugonjwa wa macho kutokea katika maeneo ya Pwani na zaidi ya visa 1000 kurekodiwa, Wizara ya Afya sasa imetangaza kuwa maambukizi ya ugonjwa huo yamesambaa katika kaunti za Nairobi na Kisii. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, wizara hiyo imesema kuwa jumla ya visa 3 vimerekodiwa katika kaunti ya Nairobi, huku kaunti ya Kisii ikirekodi kisa kimoja. Wale wote walioathiriwa na ugonjwa huo wametakiwa kufika katika hospitali iliyo karibu nao ili kupata matibabu. Ugonjwa huo unasambazwa kupitia njia ya kugusa macho ya mtu aliyeathiriwa au kugusa sehemu iliyo na virusi na kisha kushika macho yako. Kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huo, wale wote walio katika maeneo yenye maambukizi wanatakiwa kuosha mikono yao kila wakati, kuepuka kugusa macho yao kiholela na kutenga taulo au nguo zinazotumika na wale walioambukizwa. Iwapo utaambukizwa, unahimizwa kusitisha shughuli za kawaida kama vile kazi na shule ili kudhibiti maambukizi zaidi kutokea na kutumia taulo yenye maji kupanguza sehemu ya macho iliyoambukizwa. Zainab Mohamed, TV47.